Na tukisalia katika ulingo wa siasa, naibu rais William Ruto amedai kuwa viongozi wa muungano wa Azimio ndio waliopanga kukamatwa kwa maafisa watatu wa kampuni ya teknolojia ya uchaguzi ya Smartmatic katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mapema wiki hii. Ruto aliyekuwa kwenye kampeni katika kaunti ya Kajiado na Narok ametaja kukamatwa kwa watatu hao kama njama ya Azimio ya kuvuruga teknolojia kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kulazimisha IEBC kutumia sajili ya madaftari ya wapiga kura. Na kama mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka anavyotuarifu, Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza wametaka wanasiasa wa Azimio kukoma kuingilia masuala ya IEBC endapo wameanza kuhofia kushindwa debeni.
Naibu wa Rais William Ruto alielekeza kampeni zake za urais katika kaunti za Kajiado na Narok Jumamosi. Msafara wa Kenya Kwanza ulitia nanga katika maeneo bunge ya Kajiado Kusini, Kajiado Mashariki, Narok Mashariki, Narok Kusini na Kilgoris ili kumpa Ruto fursa ya kuwarai takriban wapiga kura 800,000 walioko katika kaunti za Maa kumuunga mkono.
Na hawa jamaa wakizidi, tutakutana na wao kwa debe.
Aidha, pitapita hizo zilimpa Ruto fursa ya kuwachambua viongozi wa mrengo pinzani wa Azimio, akiwemo mgombeaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga, akidai ndio walioagiza polisi kuwakamata maafisa watatu wa kampuni ya teknolojia ya uchaguzi ya Smartmatic Alhamisi iliyopita. Kulingana na Ruto, kukamatwa kwa watatu hao ni mojawapo ya njama fiche za Azimio za kutaka kuharibu teknolojia ya uchaguzi itakayotumika na IEBC kwenye uchaguzi wa mwezi ujao ili kulazimisha tume hiyo kugeukia sajili ya madaftari ya wapiga kura.
Tunaambia watu wa kuzimia, please msilete tabu katika taifa letu la Kenya. Na mimi namwambia rafiki yangu rais wa Kenya, my friend Mr. President, usikubali polisi watumiwe kuhujumu IEBC. Usikubali polisi watumiwe kuharibu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Wewe uko na jukumu kama rais wa Kenya kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi wa huru, demokrasia na haki.
Wandani wa Ruto msafarani aidha walizamia kizaazaa hicho wakidai kilikuwa dalili ya Azimio kupata tumbo joto.
Sisi tunasema kwa hawa jamaa ambao wanasumbua IEBC, stop the game. Mr. President, tell your people to stop harassing the IEBC.
Hawa watu wa system na hawa watu wa shallow state wanaita deep state. Kama mumeshindwa na kura, mumeshindwa kutafuta kura, mjue IEBC haipigi kura.
Kando na vuta ni kuvute hiyo ya IEBC na Azimio, kikosi cha Ruto aidha kilidai kuwa makataa ya kundi la Raila kwa waandalizi wa mjadala wa urais wa wiki ijayo kuhusu ajenda zitakazojadiliwa yalikuwa dalili nyingine ya hofu ya kulambishwa sakafu miongoni mwa viongozi wa Azimio.
Sasa kitendawili ameanza sarakasi. Sikiza hapa, ameanza kuingiza baridi.
Akaanza kubabaika, anaambia watu ati shame on you, shame on you, shame on you, shame on you Kitendawili. We are going to teach you a lesson on the 9th of August 2022.
Wakijipiga kifua kuwa watambuaga Raila debeni, Ruto na wandani wake waliwarai wakazi kuwaunga mkono.
Tukiendelea na hekaya ya Bunuwasi ya Tibim na Tialala, si hawa vijana watakuwa hatarini? Munataka mahali ya Tibim Tialala ama tupange ajira ya hawa vijana? Tuwe na mpango ya hawa vijana.
Mzee ya kuzimia anaamka saa 5. Tunataka kabla amuke, tumeamuka, tumepiga kura, akiamuka kura imeisha.
Rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. As many as of that opinion say aye.
David Muthoka, KTN News.
Dara National Polytechnic.